Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima, e Baba uliye mtakatifu, daima na popote. Wewe ulitengeneza ulimwengu wote kuwa hekalu la utukufu wako, ili jina lako lihifadhiwe popote. Hata hivyo ukaa mahali panapofaa kwa ajili ya mafumbo ya kiulimwengu, ili yatolewe kwako. Ndiyo sababu ya nyumba hii ya sala iliyojengwa na mikono ya watu. Kwa shangwe tunatabaruku utukufu wako. Hapo fumbo la hekalu la kweli linaashiriwa na sura ya Yerusalemu ya mbinguni inayoonekana. Kwani mwili wa mwanao ulizaliwa na mama Bikira, umeufanya kuwa kwako hekalu la Roho Mtakatifu, ambamo utimilifu wa umungu wako unakaa. Ulifanya kanisa kuwa mji mtakatifu uliojengwa juu ya msingi wa mitume, juu ya jiwe la msingi, yani Kristo mwenyewe. Lakini uliuisha kwa Roho Mtakatifu mawe yaliyoteuliwa na kukuzwa katika upendo, pale ambapo wewe utakuwapo kwa karne zote katika wote bila mwisho. Na Kristo mwanga wa kweli utang'aa kwa daima. Kwa njia yako Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Bwana kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akamega na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka
Ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Yohane Mtakatifu pamoja na Bikira Maria Mvirjini mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake bikira, Mtume Danieli na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, pamoja na Mtakatifu Bernard na watakatifu wote ambao tunakutegemea kupata wema msaada wa maombezi yao.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na mpatanishi wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kutuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Flavian na Peter Masala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa.
Sikilize kwa wema sadaka za jamaa hii nayo za Mungu kanisa hili kwako, iwe kwa ajili yake nyumba ya wokovu na ukumbi wa kupokea
sakramenti za mbinguni. Hapa ivume Injili ya amani na mafumbo matakatifu yaadhimishwe, na kwa njia ya mafumbo hayo waamini wako waliofundishwa kwa neno la uzima na neema ya Mungu, hapo wanaposafiri katika mji wa kidunia, Wapate kuifikia Yerusalemu ya milele, ambako wewe, e Baba mwema, kwa huruma yako unawakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ya mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Kate kate.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.